Karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika chips nyama, yani chips zenye nyama ni tamu sana, yani ukizionja chips hizi utazipenda sana. Pia nilizipata kwa rafiki yangu hapa YouTube anaitwa Faith's Happy Kitchen. Taacha link yake kwenye description ili uende ukaone chips zake zilitoka vipi. Basi bila kupoteza wakati, utahitaji viazi vilivyokatwa kama hivyo, viazi kwa ajili ya chips. Unaweza kuongeza viungo vyovyote unavyovipenda. Mimi nitaongeza binzari ya manjano kwa ajili ya rangi, lakini pia kwa ajili ya ladha nzuri zaidi, na nitachanganya. Pia nitaziacha chipsi zangu ama viazi vyangu vikae kama kwa dakika 30 hivi ama lisali moja, sio mbaya kama muda uko nao. Na baada ya hapo basi utaona rangi yake itakuwa imebadilika na zitakuwa zimekuwa ni zinaonekana nzuri zaidi na zitakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kukaanga. Mimi napenda kuongeza chumvi wakati huu, ila unaweza kuongeza chumvi wakati wowote unaopenda wewe. Na kama hivyo unavyoona zipo tayari, tutaenda kwenda kuzikaanga. Na kama hivyo unavyoona basi tushazimaliza kuzikaanga na zinaonekana nzuri kama unavyoona rangi nzuri, mashallah. Kwa pia unaweza kufanya kama hivyo, na baada ya hapo basi zitakuwa zipo tayari kabisa. Utahitaji nyama. Nyama hii ilishachemshwa, yani ilishapikwa na kuiva. Utaenda kuikaanga kwenye mafuta kidogo. Tafadhali weka mafuta kidogo sana, maana kama unavyojua tayari chips zinakuwa na mafuta mengi sana. Utazikaanga kama hivyo unavyoona nyama, utakaanga nyama yako kama hivyo unavyoona, na ikishaanza kuwa brown kiasi kidogo, utaenda kuongeza vitunguu vyako. Hakikisha unapika kwa moto mdogo mdogo sana ili nyama yako isikauke, yani isiwe ngumu. Kwa pika kwa moto mdogo mdogo na kaanga vitunguu vyako pamoja na nyama ili vitunguu viendelee kuiva. Na baada ya hapo unaweza ukaongeza kitunguu saumu, lakini pia unaweza ukaweka tangawizi kama utapenda, ama unaweza ukaweka vyote. Mimi nimeweka kitunguu saumu peke yake. Na baada ya hapo pia utaongeza viungo. Mimi nimetumia binzari nyembamba ya unga pamoja na curry powder, lakini unaweza ukatumia viungo vyovyote unavyopenda wewe. Na kisha utaongeza giligilani kama hivyo unavyoona, na utaendelea kupika nyama yako. Hakikisha unakuwa makini, maana viungo kama unavyojua vinashikia ama vinaungua, kwa hiyo kuwa makini sana katika hilo. Na baada ya hapo utaongeza chips zako kama hivyo unavyoona, na utazipika kwa muda kadhaa kama dakika 2-3 hivi ama 4 mpaka chips zako zikolee viungo vyote na ziwe zimechanganyika vizuri na nyama yako na vinaonekana kabisa, yani kila kitu kinaonekana kipo mahali pamoja. Kama hivyo unavyoona basi chips zetu zipo tayari kabisa, na unaweza kula kwa kachumbari, unaweza kula kwa ketchup ama tomato sauce ama pilipili, unaweza kula na chochote. Tafadhali like video hii ili kunisupport, lakini pia subscribe kama huja subscribe bado, na usisahau kucomment kama una lolote, lakini pia kushare na ndugu jamaa na marafiki.